Hivi inawezekanaje? Labda inawezekanaje? Mbona kama niko njia panda, sielewi.
Oh, yeah. Kyungululu ziwa letu, fahari tunayoipenda, maji yake yakimetameta kama kioo cha mbinguni. Kando yake tunapumzika, tukisikia upepo mwanana, ni alama ya uzuri, baraka ya Mungu kwa Itete. Itete, oh yeah, oh fahari ya Busokelo, sutwa juu ya kisimama, linatulinda kama ngao. Mito yetu ya Mungu, Kandwisi na Mwangururu, hapa ndipo tunaita nyumbani pa amani. Oh, eh, eh. Kwenye uwanja tunasikia kelele za Eco FC, vijana wetu mashujaa wanaocheza kwa moyo wote, mashabiki wakipiga debe, wakitaja jina la
Comrade, vipi mdogo wangu? Vipi? Nimekuona hapo nje umepita hata hujanisalimia. Shida nini?
Kuna vitu sivielewi sister, yani nimechanganyikiwa. Yaani kuna vitu simuelewi kabisa. Yeye ndo mkubwa yani. Yeye ndo kuchukua mamlaka kuniongoza mimi. Yaani kwa nini anakuwa ananiingilia vitu vyangu? Yaani inafika time tuje tumizane tu humu ndani.
He? He? Ndio umefikia huko?
Sio huko tu, shata ya kitambo sana huko. Sister, mimi yule brother namchukia sana. Yaani mimi simuelewi, yaani anaingia kwenye mambo yangu, yaani anakuwa anaingia kwenye mitaa yangu, yaani kila anachofanya mimi ananiingilia. Yaani hata sio ana elementi vya wapi, yaani mtu mwenye roho mbaya kabisa, kikatili yani. Sasa si wewe si ulipewa roho gani yani? Angepewa roho kama yako ingekuwa dhahabu kabisa. Yaani
Okay. Nisikilize. Yaani kuwa mpole, sawa? Na nisikilize vizuri kabisa kwa makini. Sijui unanielewa? Na hiki ninachokwambia usije kumwambia mama wala baba. Sawa mdogo wangu? Nisikilize. Ni zamani sana wakati wewe bado mdogo na mimi pia nilikuwa bado mdogo, lakini angalau nilikuwa najielewa. Kifupi, Moi sio ndugu yetu. Aliletwa na baba, kalelewa na sisi, na sio watu wote wanaojua kwamba sio ndugu yetu. Labda ni wale ambao walikuwa wakubwa na wale wazee kabisa, ila wengine wanajua ni ndugu yetu, ila sio ndugu yetu.
Mimi nilijua tu. Sisi hatuwezi kuwa na mtu kama yule, mtu mwenye roho mbaya kama ile. Niambia tu mimi nikajua sasa kila kitu. Kwa kunificha. Kumbe mimi nakaa nateseka, mtu mwenye sio ndugu yetu. Ana damu ya kwetu. Hata historia yake yenyewe hamjui. Sisi tuna shida na watu kama wa aina hii. Yaani ilikuwaje kwanza? Kila kitu kimbelembele. Hadi mali za familia kimbelembele.
Nisikilize comrade, na ndio maana haukuambiwa. Si unaona ulivyopaniki kama hivyo? Yaani hii kitu usimwambie baba wala mama. Anajua lakini yaani haitakiwi ijulikane. Unanielewa mdogo wangu? Nisikize mimi dada yako nakuomba. Usitulia, sawa? Hmm?
Mimi na mind yule blaza, mimi na sio ndugu yetu, yani sio damu yetu yani. Na nyinyi mmekaa kimya tu mmerelax.
Mimi kila siku napambana naye na kila siku na namheshimu kama ni kaka, kumbe mtu mwenyewe ana roho mbaya.
Lakini ni kaka yako bado, kalelewa na wewe.
Kaka yangu wapi? Kanilea wapi yani? Kanilea wapi? Kila kitu yuko kimbelembele, tumaliza familia, si baba kafanya hivi, si baba kasema hivi yani.
Sikiliza, tulia. Nisikilize.
Sasa kumsikiliza mtu yote tu, bora tu niache peke yangu. Mwambie naye akija, mimi sitaki, simtaki kumuona kabisa huko ndani, sitaki kumuona yani.
Tulia, sikiliza, tulia basi.
Sitaki kumuona yani, sitaki. Ungeniambia mapema nikajua yani.
Watakusikia nje, mama atakusikia, baba atakusikia.
Na umwambie aondoke, na umwambie aondoke. Hamna cha baba wala cha nani huko ndani. Sitaki kusikia mtu yote huyo.
Okay, nimekuelewa, nimekuelewa. Lakini tulia. Sawa. Yaani
Naanzaje kutulia mtu kama yule yani?
ndio maana kukuambia kitu kama hiki kingetokea. So unaona sasa mimi nimekwambia nini hivi?
Mwambie kabisa namchukia, nimwambie yani. Hakuniambia, wameniambia namchukia yani maisha yangu yote.
Take your time. Kaa vizuri, fikiria na usimwambie mtu yoyote. Yaani ibaki kuwa wewe. Yaani fanya kama hujakwambia kitu chochote. Sijui unanielewa? Unanielewa? Usimwambie mtu.
Lakini sisi amenikosea mimi. Sio hivi, yani vitu haviendi hivi kama mnapanga panga nyanya tu. Mimi mwenyewe ni binadamu na feel pain yani. Letea maswala gani tu hapa? Anaamka tu mtu asubuhi anakwambia mwanafamilia sijui nani, mtu mwenyewe ana roho ya kikulia, sio roho ya kimang'ati, sio roho gani ile.
Kyungululu ziwa letu, fahari tunayoipenda, maji yake yakimetameta kama kioo cha mbinguni. Kando yake tunapumzika, tukisikia upepo mwanana, ni alama ya uzuri, baraka ya Mungu kwa Itete. Itete, oh yeah, oh fahari ya Busokelo, sutwa juu ya kisimama, linatulinda kama ngao, mito yetu ya Mungu.
Wewe hata nimekukuta. Umefanya nini mwenzio?
Ah, huyo kuna mambo ya ajabu kinoma.
Yaani ajabu gani?
Unajua comrade anafanya vitu vya ajabu kinoma. Yaani anafanya kama mtoto. Yaani hela tumekusanya kwa ajili ya kwenda kulipa ada, tunaenda kuanza chuo, lakini eti amechukua hela anaenda kuchezea kamari yani. Hela ada anaenda kuchezea kamari. Kitendo mimi cha kumwambia kumwelekeza wewe unachokifanya sio, anaanza kunitukana kwa watu, anaondoka na panic kwa watu, ananitukana njiani, yani simuelewi yani. Anafanya vitu kama ni mtoto mdogo. Unajua mimi yule mdogo wangu namheshimu tu. Ile mimi kakake naweza nikamwadhibu kabisa. Anafanya vitu vya ajabu kinoma yani.
Hivyo sasa amepanic, yani haeleweki, yani kifupi haeleweki. Yaani mnajua nyinyi ni ndugu. Ikifikia hatua mnaona kuna kitu hakipo sawa, itaneni mkae chini mwelekezane. Lakini hivi mnavyoenda sio. Eh? Sijui unanielewa.
Nitamwelekeza nini mimi yule sasa hizi?
Lakini ushasema wewe ni mkubwa, si ndio? Ushasema tayari wewe ni mkubwa. Kwa kama ni mkubwa yule ni mdogo, kaa naye chini mwelekeze.
Sasa kuna vitu vingine anafanya vinauzi. Sasa kwa mfano swala inachukua hela ada kabisa. Hela ada kabisa tunaenda kwanza chuo hatuna hata 100, yani 100 ambayo tunapewa na wazazi. Tumejikusanya hela, anaenda kuchezea kamari eti aongeze mtaji.
Ndio, ndio. Yule ni mtoto tayari. Si ushasema ni mdogo wako? Eh? Kaa naye chini mwelekeze, mwambie kwamba hii hivi na hivi sio vizuri. Yule bado mdogo. Lakini mnavyoanza mnagombana huko, yani inaleta picha gani sasa mbele ya watu? Eh? Wewe mwenyewe unahisi unaelewa kabisa. Wanaoelewa yani watakuwa wanajua, yani kaa naye ni mdogo wako. Sijui unanielewa. Mtafute, ongea naye, kakasirika, kapaniki. Yaani anaongea maneno hadi ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo nakuomba, kaa naye muongee naye vizuri, sawa?
Sawa, yule ni mdogo wangu, mimi nakubali. Lakini sio kusema kile kitu ambacho anafanya eti tumuelekeze kama mdogo. Yule ashakuwa tu mtu mzima. Miaka 22 sio mtoto. Miaka 22 ni mtu ambaye amepevuka, anaelewa. Lakini kuna kitu ambacho mimi sikielewi kabisa. Unajua saizi hata mwenyewe sister mimi nifikiri labda kwenye hili jambo nakuja kunisupport. Lakini anasema nikae niongee naye. Wewe kaka dada yetu mkubwa hapa nyumbani na unaelewa kabisa madhaifu ya wadogo zako. Unashindwaje kukaa naye ile kumuelekeza? Maana mimi hanielewi chochote yani. Kile ambacho naelewa naona kama mimi namkosea, kile ambacho naongea naona kama namkosea, anafoka, ananitukana, hawezi kaniheshimu. Kwa hiyo mimi nakuomba tu dadangu. Wewe ni dada yetu, kaa mwelekeze. Mimi leo sina muda wa kukaa nimuelekeze tena, maana mimi naona kama mimi mkosefu. Hasa ile ada na kuchezea kamari kweli kweli. Unaweza kuna ndoto ya kwenda chuoni hapa.
Na unajua kabisa hela zetu tulizozipata kwa tabu yani. Alafu mnachukua tu kirahisi na kuchezea kamari na wavuta bangi huko. Alafu mwangalie yule dogo yule. So muda atakuwa atakuja kuiba vitu vya ndani na kuchezea kamari yani. Mimi nakuelekeza sister, mimi sitaongea tena yani kwenye hilo swala.
Ah, huko nakufika sasa ni mbali. Yaani ni mbali kabisa. Ndio mimi ni mkubwa, lakini wewe ndio wa kiume mwenzie, mnatembea pamoja, yani muda mwingi mnakutana, mnalala pamoja. Mimi kukutana naye ni muda mchache. Ndio mimi ni mkubwa, nimekaa nimejaribu kuongea naye, ndio maana nimekufuata pia kuongea na wewe. Sijui unanielewa? Kwa kaa ongea naye, mweleweshane, sio habari za kugombana.
Da. Poa, mimi nitaongea naye tu.
Haya, poa. Kuwa makini.
Sijui yule dogo ananichukuliaje lakini. Yeye mwenyewe hata simuelewi. Bana.
Itete oye, o fahari ya Busokelo, sutwa juu ya kisimama, linatulinda kama ngao. Mito yetu ya Mungu, Kandwisi na Mwangururu, hapa
Sababu ndio maana mapema sana nimekataa.
Wewe
ndipo tunaita nyumbani pa amani.
Sababu so bang, so maengo.
sawa mdogo wangu, lakini kwenda huko kuwa makini, soma kwa bidii, utukumbuke. Cha muhimu zaidi, huyo ndugu yako kuwa naye makini, kama ambavyo tumesema hatujui ni nini, hatujui yani, hatujui chochote kuhusu yeye. Kwa kuwa naye makini mdogo wangu, sawa? Mimi nakupenda, ndio maana nakwambia. Kwa kila la heri.
Asante dada yangu, asante sana. Wewe usijali.
Kwa sababu ni mjeuri, sio ni mjeuri, ushamwona.
Ila sasa singie anga zangu sasa, yani sio napita anakopita mimi, yani aniache kama nilivyo.
Muhimu msiwe mnagombana sana, sawa?
Sawa.
Ila kuwa naye sana makini, yani pia mwangalie, mfuatilie sana kwa karibu anachokifanya, ili asije akakufanya akakuzunguka akakufanyia mambo.
Usijali, mimi yule na mudu yani. Hawezi, yani mimi aniwezi yani. Mimi kilomita 150 yani nishamwacha mbali kabisa. Hata akisema achukue Toyota sijui hapa 4 sijui V8 sijui vinini nini huko anifikii.
Naelewa ndugu yangu, nakuelewa, nakuelewa.
Yani hii namba chafu kabisa.
Unajua mimi nakupenda, kwa nakuelewa zaidi.
Yaani labda mimi ndio nikamlinde yeye yani. Kwa sababu yule hata kuzipanga hawezi yani.
Ah,
Wewe unanijua mimi.
ah, mimi nakukubali.
Sasa kingine cha mwisho sasa. Subiri kutoka town yani. Usijali.
Kwa hiyo huko kumbe una lengo la kwenda kutafuta na mdogo wangu, kule unaenda kusoma. Kwa makini na wadada wa mjini, magonjwa mengi, magonjwa mengi kabisa. Kwa kuwa makini ndugu yangu.
Hilo nimekuelewa. Nitakuwa makini. Hapo nataka niende kwa mjomba. Kaniambia kuna kipesa fulani hivi nikakichukua. Sasa nisikilize sasa kitu makini yani. Kama ukikumbuka. Ile bomu likitoka tu. Yaani wewe kuna asilimia zako 20 30.
We, mimi huyo.
Wewe si familia. Wewe ndo dada yangu kipenzi.
Na ndio maana nakupenda kwa kweli.
Wewe usijali yani. Yaani mapema sana.
Afadhali ukipata uko na tuvijolajola nini unaniagizia dada yako.
Mapema si kueleza shilingi ngapi sijui anaagizaga sijui 10,000 sijui 5,000. Mimi nakuagizia mapema sana.
Ndio.
Na vijola hivyo unanifelisha. Yaani ile bomu la kwanza lile. Naanza kibiashara fulani kikubwa kikubwa hivi. Sikisemi hiyo ni plan ambayo ipo kichwani kwangu. Bomu la pili tunanunua kiwanja pale Green Forest. Bomu la tatu tunajenga. Bomu kubwa lile 600,000. Ah, 600,000 kubwa bana.
We, acha basi.
Lazima tujenge.
Kumbe mnapewa hela zote hizo?
Ulikuwa unakoma wapi? Shida wewe umesoma karne za zamani huko hata uelewi yani. Jinsi imekuwa mnakula 500,000 sijui 400,000.
Hongera. Hongera.
Ah, asante.
Mbona kwenye biashara yako niite mimi niwe mfanyakazi.
Wewe ndio mwenye nyumba, wewe ndio mwenye biashara. Mimi na muda gani wa kufanya biashara?
Ndio.
Mimi sina muda huo, lazima uendeleze wewe.
Hamna shida mdogo wangu. Wewe tena.
Mapema sana. Sasa ngoja mimi hapa nijiandae nikazingatie yangu afu nipite na kwa mjomba pale nichukue zangu kile kibunda changu hicho niandalia muda mrefu. Unajua nikubali sana.
Hamna shida. Baba mwenye nyumba na mfanya biashara.
Wewe hapo.
Unikumbuke mimi hapa.
Mapema sana.
Kwenye biashara yako.
Ah, sister naye huyu. Story nyingi.
Mwanangu kwanza, mwanangu Jose kwanza.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli.
Mwai. Vipi hapo? Ah, fresh mwanangu. Wapi hapo? Ah, samani bwana, nakaa nakuhitaji uje huku bondeni huku na mazungumzo nawe kidogo. Saa ngapi? Ah, wewe njoo sasa hivi, mazungumzo ya maana kweli. Njoo sasa hivi eh. Usiniangushe sasa uwai. Bondeni huku eh. Basi sawa.
Mpenzi kanisaliti, mambo hayajakaa sawa. After school. Nyumbani wananihitaji msaada, wanajua nishakuwa mkubwa. After school.
Umeniitia nini? Maana kuna kazi nilikuwa nafanya pale nyumbani. Nikaona simu yako kidogo kama na kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Nimekuja nini nikusikilize. Nini ambacho umeniitia sasa hivi?
Umejipangeje kuhusu hili sakata la comrade? Maana siku mbili sasa hivi mtu haonekani, lakini anajulikana yuko sehemu gani. Ni swala la hela tu. Wewe una shilingi ngapi kwanza mfukoni?
Kwanza unajua Comrade alipo?
Najua, maana nilipigiwa simu na maafande fulani sema yuko sehemu fulani. Na mimi nachokiona hapo ni swala la pesa linahitajika. Na sasa hivi vitu haviendeshi bila hela. Na wewe una shilingi ngapi kwanza? Labda tuongee kwanza swala la pesa kwanza, una shilingi ngapi? Tujichange change angalau tukamtoe ndugu yetu.
Oh, ndugu yangu Cleo. Hilo swala nimeliongelea mara kibao. Naona kama sasa umenichanganya tena akili. Nimwambia kuhusu mdogo wangu niachie mimi. Mbona unaingilia vitu ambavyo havikuhusu? Niachie mimi nitaanza kuishughulikia mimi kama mimi. Hasa kila siku na mambo ya hela sasa yanaingilianaje hapa? Eh? Mimi nimemwambia nina mwanasheria na nafuatilia mwanasheria. Sasa unaanza kuniuliza mambo ya hela. Unajua mdogo wangu yupo kila siku, mbona unanificha na unaelewa mdogo wangu yupo wapi?
Na masuala ya wanasheria yanahitaji process kubwa, na wale ni watu ambao wanahitaji waende step by step. Kumbuka ni mtu amemteka, amekamatwa, na wale wanadai pesa yao. Kweli wanadai pesa tu, ni swala la kupeleka pesa. Na ukumbuke mwanasheria una swala la kuzunguka lote lile linahitaji process ya pesa, uwe na hela, nauli nini, kufungua mafaili nini, yanahitaji pesa. Sasa kama umepata hiyo pesa ya kumpa mwanasheria, kwa nini ushinde kwa wale pesa wamtoe moja kwa moja hata bila mwanasheria? Huo ni huo mzunguko mrefu, na wanasheria wanahitaji step by step. Sasa swala hilo una uwezo wa kuendesha hiyo kesi?
Wewe sikiliza kwanza. Wewe kuna kitu unaonekana unakijua. Wamemteka kina nani? Wakati sisi tumefika pale naona kabisa polisi wanamchukua ndani wanaondoka naye, wanasema wanamteka. Hapo tumezunguka kwenye vituo vya polisi hatujamuona. Wewe unaonekana kuna kitu unakijua unanificha, si ndio?
Kaka, usikaze kichwa, kumbuka lile ni kosa la mauaji. Sasa ukitaka utumie mwanasheria, kesi itaenda mahakamani, na bora tulimalize juu kwa juu, tupatie mambo yote hayo. Kaka, vitu vingine utumie tu hata akili ndogo, sio paka akili ya darasani.
Sikiliza wewe. Mimi sio fala na mimi sio mjinga. Unaona kabisa kuna kitu unakijua. Na hii nitaanza na wewe.
Akili yangu na yenyewe haijatulia, nishajichanganya. Kumteka tena, nimeingiza ingizaje hayo maneno ya kumteka tena? Wakati mtu alikuwa ashaingia mkenge huyu. Anyway. Nilikwambia comrade, yule ndugu yako ana roho mbaya sana, tena hususan kwenye swala la hela. Ah, yule anajua hela kama Mchaga yule. Kwa hiyo sasa hili swala niachie mimi. Mbona hili linaisha hili, na nitahakikisha hela itakaa mikononi mwako. Weka utulie tu, tutalipambania hili. Alafu mabradha wengine kama hao inabidi uende nao kiakili, usipaniki wala nini. We nenda na vitu taratibu, kisaikolojia tu, huyo ataingia.
Maana yule jamaa yule ana tabia yani ya umimi sana, ni vitu vile vyake tu, au anatoa maelekezo wewe unafuata. Kwa hiyo sasa mambo haya hayapo sasa hivi, na hilo swala la hela naona mambo yako mengine. Kwa hiyo hili swala hili, yaani tumia akili kubwa na yani tumia akili kubwa, tayari yule kashaitamani ile hela. Kwa hiyo tumia nguvu kubwa na akili kubwa. Usipanic, wewe nenda na vitu taratibu tu, ataingia na hela itakaa kwenye mikononi mwako. Utalibadilisha juu kwa juu. Pesa lazima iwe mikononi mwangu. Sitakuwa mzembe kiasi hicho.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school, mpenzi kanisaliti, mambo hayajakaa sawa. After school.